Na mimi nilimpigia simu ndugu Mchengerwa kujua yuko wapi ili anieleze baada ya hivyo sasa tunaonana naye wapi. Yeye ndiye aliyenielekeza kwamba msiba umetokea, na kwa imani ya dini ya Kiislamu huko alikofiwa, alikofariki marehemu anazikwa kule kule. Mimi siujui vizuri sana huu utamaduni, kwa hiyo ulinistua kidogo, maana mimi nitegemea mwili wa marehemu unaletwa alafu twende Rufiji au mahali pengine tukashiriki mazishi, kumbe haiwezekani. Kwa hiyo nikaamua nije hapa. Ndugu yangu Mohamed Mchengerwa, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, Mufti na rafiki yangu wa siku nyingi, viongozi wa kiroho, wakuu wa mikoa, ndugu yangu katibu mkuu ambaye umenikaribisha. Kwa kweli hapa sina maneno mengi sana ya kusema. Leo asubuhi ndio tulipata habari ya msiba kupitia mtandao wa kijamii, na mimi nilimpigia simu ndugu Mchengerwa kujua yuko wapi ili anieleze baada ya hivyo sasa tunaonana naye wapi. Yeye ndiye aliyenielekeza kwamba msiba umetokea, na kwa imani ya dini ya Kiislamu huko alikofiwa, alikofariki marehemu anazikwa kule kule. Mimi siujui vizuri sana huu utamaduni, kwa hiyo ulinistua kidogo, maana mimi nitegemea mwili wa marehemu unaletwa alafu twende Rufiji au mahali pengine tukashiriki mazishi, kumbe haiwezekani. Kwa hiyo nikaamua nije hapa ili hapa sasa ndio tuwe tumeshiriki mazishi. Kwa hiyo kazi yangu hapa kwa kweli, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na kwa niaba ya viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi walioko hapa tayari, akiwepo katibu mkuu na wenye viti, maana mimi ni makamu mwenyekiti, lakini kuna wenye viti hapa ambao ndio walinifanya mimi makamu mwenyekiti. Kwa hiyo kwa niaba yao nataka kutoa pole sana. Pole sana ndugu yangu. Tunajua kwamba kifo hakizoeleki kabisa, lakini hakizuiliki kabisa. Pamoja na mambo mazuri yote yaliyosemwa, lakini najua kiwango gani cha kilichoko rohoni mwako kwa kumpoteza mzazi wako. Sisi kazi yetu hapa kwa kweli ni kukufariji, wala sio kukuongezea majonzi. Kukufariji kwa kukuambia huu ule msiba sio wako peke yako, ni wa jamii. Kwa sisi wote tunakuomba uwe na subira wakati haya yote na programu zote zinaendelea, lakini mwisho wa yote ukubali kuchukua mamlaka aliyokuwa nayo marehemu. Na ndivyo tulivyo, unapeana vijiti. Sasa kijiti umepewa, kwa lazima uzoee namna ya kukiendesha. Sidhani kama na maneno mazuri sana ya kusema zaidi ya pole. Kwa hiyo na mimi nimeshtushwa hapa, sikujua kama nitasema, lakini hayo niliyosema ndio hayo yaliyokuja sasa. Kwa hiyo nawashukuruni, asantini sana kwa utulivu.
Asalamu alaikum. Mzee wangu Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, Makamu Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Naibu Spika. Mheshimiwa Mufti, kama una imani ndogo ya dini ya Kiislamu, unaweza kugombana na mashehe wa Madina, kwa sababu baada ya kuwa umepokea taarifa ya kifo, unaweza ukawa una uwezo hata ukodi ndege na ukaenda pale ukasema nahitaji mwili wa baba yangu, wa kaka yangu, wa mama yangu, yoyote, lakini wakakushangaa sana kwa sababu haujaiva katika imani. Kwa jambo la kwanza ni washukuru sana Waislamu kwa sababu mnaendelea kutufundisha namna mlivyokomaa katika imani.
Sisi kwetu ambao pengine hatujaiva vizuri katika imani hii, inaweza ikawa ni ngumu sana kwamba anazikwa kule Madina, lakini lazima iwe hivyo kwa sababu ndio msingi mkubwa wa imani yetu. Lakini jambo la pili, wakati mawaidha yanatolewa hapa na shehe wangu kwamba kufia Madina ni bahati kubwa sana, na asubuhi wakati nasikiza mawaidha nayo nilikuwa nasikia neno hilo hilo kwamba ni baraka na ni bahati kubwa sana. Kwa wakati nakuja kwa Mheshimiwa Waziri nikawa sielewi sasa nikaseme neno gani, niseme neno pole au nisemaje, na huku limetanguliwa neno bahati sana. Lakini bado nimeona mwishoni mashehe wangu wanasema pole Mheshimiwa Waziri wetu kwa kuondokewa na mzazi. Lakini nadhani kwa kuwa amefariki au amekufa katika imani, bado tunaendelea kujifariji kwamba amekwenda katika ushujaa wa mtume wetu, lakini amekwenda kabisa akiwa ameviringishwa katika imani kubwa sana ya Kiislamu. Na mwisho kabisa tunakuomba Mheshimiwa Mchengerwa uendelee kuwa na subira, wewe na familia yote. Sisi tumekuja kufariji wakuu wako wa mikoa. Tunaye ndugu yangu Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Morogoro, lakini tunaye ndugu yangu Abubakari Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani, na kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa wakuu wa mikoa atashika huo usukani ndugu yangu Abubakari Kunenge, na kesho inshallah tutakuwa wote kule Rufiji katika mwendelezo wa dua hii ya kumwombea mzee wetu. Kwa hiyo tunasema tu Mwenyezi Mungu aendelee kumpokea huku ambako atakuwa naye. Amin.
Mashaallah. Tunakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa salamu zako ambazo za fasaha. Mwenyezi Mungu akubariki, akujalie kila la khair, na mkoa wetu wa Dar es Salaam unakwenda vizuri. Mwenyezi Mungu akujalie kila la khair kwa baraka ya shekhe wako huyo wa mkoa ambaye mnasaidiana, yeye anakaba huku, wewe unakaba huku. Mwenyezi Mungu akujalie kila la khair. Tuendelee kuwa watulivu. Sasa hivi ni salamu za mzee wetu ambaye atatuwakilisha Wandengereko, Wanyagatwa, watu wote wa Kibiti wajaribu mpakani. Sijamtaja tu Sheikh Mahmud kwa kuwa ni bingwa wa kujua nani anatakiwa kutajwa, ananitizama hapa. Ni mzee wetu Sheikh Muhammad Mtulia, mwenyekiti wa wazee huyu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tunasema nafasi kama hizi ya staff, busara zake na hikma zake, bado watu kila siku wanakwenda kudeka kwake. Kwa hiyo Sheikh Mtulia, nafasi hii ukiitoa pasi, lakini hata sauti yako isikike.